Oh, nani alikuinspire mpaka ukapenda kuimba gospel? Yaani nani alikuvutia?
Ah, okay. Mimi nilikuwa okay, kwanza nilianza kuimba nikiwa mdogo. Sunday school ile. Mimi nikiwa mtoto nilikuwa sasali sehemu moja na mzee na baba na mama.
Oho, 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 oho.
Baba na mama walikuwa sasa sehemu nyingine, mimi nilikuwa sasa sehemu nyingine.
Na wewe sema.
Nilikuwa mdogo. Sasa unajua ni ngumu sana wazazi kukuacha ukiwa mtoto usali sehemu nyingine tofauti na wao. Lakini mimi nilikuwa nasali sehemu nyingine, ilikuwa inaitwa KLPT.
Okay.
KLPT, kanisa Pentecost. Sasa hiyo KLPT kulikuwa na zile Sunday school za watoto wanaimba, wana michezo michezo. So nilikuwa napenda. Sana kwa nilikuwa natoroka nyumbani asubuhi, wakati mwingine siendi huko na kwenda na wakimbia. Japo nikirudi jioni ni fimbo.
Bakora kwa mzee.
Lakini nilikuwa sikomi baba.
Sasa bakora alikuwa anatembeza mama baba.
Baba mzee, la la la.
Mzee wa sheria.
No. Kwa hiyo nilikuwa nakimbia naenda kule na napenda ile kuimba nini. Kwa hiyo nikaanza kuimbia huko. Kwa hiyo nikakulia kwenye hilo kanisa mpaka kwaya, nikaingia kwenye kwaya, tuka na KLPT bendi ya wanaume peke yake. Hivyo tumeenda mpaka nikatoka huko, nikaja Dar nao nikaendelea hivyo hivyo, nilikuwa naimba naimba, lakini mtu ambaye alinifanya niimbe sasa nipende kuimba kwanza. Achana kupenda unajua kuna kuimba na kuimba gospel. Mtu ambaye alinifanya nipende kuimba alikuwa ni BenPol.
Ben Pol. Ben Pol alikushughulisha mdogo wangu.
Yaani kwanza huwezi amini.
Alikupa ea ea.
Kwanza hiyo siku nakumbuka nilikuwa nimetoka, nilikuwa nimeshushwa mahali kwenye stage huko mahali fulani, kipindi fulani mahali fulani. Kwa hiyo nilikuwa nimerudi shule, njiani nikakutana na jamaa mmoja, kakaangu mmoja anaitwa Silas. Huyu alikuwa HPA shule, kaka mkuu.
Silas. Yeah.
Kwa hiyo akaniambia, wakati nimekutana naye njiani akaniambia, dogo, hapo wewe nakusikiaga unaimba wewe. Sasa kuna jamaa nani nikutanisha naye anaitwa Bernard. Nikamwambia sawa.
Nikutanishe.
Jioni akaniita njoo. Nikaenda kukutana na Ben sasa. Ben alikuwa bwenini akashuka. Sasa aliposhuka nilikuwa naona wanafunzi wengi wanashuka nao wengi yani. Nikajua akasema nini hiki kinatokea hapa? Na kafika basi kusalimiana. Akaniambia imba nikusikie, nikaimba pale fresh. Akanisikiliza, afu akaimba yeye sasa. Alivyoimba nikasema, hivi kuna watu wanaimbaga hivi? So toka hapo kwanza huo usiku sikulala. Na wazazi anaimbaje vile?
Mawazo
How anaweza kuimba vile?
inakuwaje? Kwa nini sio mimi akawa yeye?
Kanisa kwa mimi siwezi kuimba vile. Kwa hiyo usiku sikulala, nikajaribu kuimba kama yeye nikawa siwezi. Kesho yake nikamtafuta nikamwambia kaka, naomba nifundishe, naomba nielekeze nafanyaje. Sasa akawa naye time nini ile apati muda. Lakini sikuacha kumsumbua. Kaka, kaka nielekeze, kaka, kaka nielekeze. Hivyo hivyo. Siku sasa akaniambia, yeye ndo akanipigia simu. Njoo, njoo uwanjani, kuna uwanja pale shule ya Azania pale.
Ndio.
Nikaenda uwanjani akanielekeza. Na uweza mimi nilielekeza siku hii.
Moja tu.
Ile siku moja alichonielekeza siku hiyo nikaanza kufanyia mazoezi. Kufanyia mazoezi, kufanyia mazoezi, kufanyia mazoezi, kufanyia mazoezi.
Sawa sawa.
Hakuwa ananielekeza kila siku. Siku moja, ni kitu cha siku moja mpaka leo kimeleta impact kubwa.
Ni sasa mtu aliyepanda mbegu shambani, kwa wewe mwenyewe ukaimwagilie, ukapalilie mpaka upate vuno.
Yes.
Mpaka upate vuno.
Yes. Kwa hiyo mimi alichonielekeza nikakifanyia mazoezi, nikafanya mazoezi, nikafanya mazoezi mpaka nikawa mtu bora. Na baadaye nikaanza kuongeza sasa, nikaanza kujifunza kwa wengine pia nje ya nchi sasa.
Ndio, ndio.
Huko wakati naanza kuwafahamu watu tofauti tofauti, nikaanza kujifunza pia kutoka kwa wanaimbaje hivyo hivyo. Lakini palipoanzia ni hapo.
Sawa sawa.
Yeah.
Ben Pol.
Yeah.
Lakini hilo ni jambo jema kwa sababu asingekushughulisha usingetamani. Maanake sisi Waswahili tunaita kukushughulisha. Yaani asingekupa ile hea hea usingetamani kwa sababu ungejiona wewe ni bora.
Kweli?
Na ukikutana na mtu ambaye ni bora zaidi inakuwa ni vizuri kwa sababu anakusababisha wewe upambane zaidi, ufike mbali.
Yes.
Kwa yule kama alitengeneza kitu kwako.
Yes. Yes.
Okay. Tunamshukuru Ben Pol. Leo Ben Pol ametufanya tumuone Paul Clement, yule ambaye tulikuwa sisi tunamuhitaji.
Kabisa.
Jambo jema sana sana sana. Tunakushukuru Ben Pol, tunajua utaangalia na utaona.
We're Presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.